Niongezea mama, unakuta na anadaiwa marejesho, umeua na nyumba yake. Nilienda ile siku ile niko pale Mvumi, wameshikilia gari ya yule kijana yule, wanamdai 700,000. Ndio mnamdai 700,000. Sasa wameshikilia gari ya thamani ya milioni 25. Unashikilia gari ya milioni 25 kwa kudai 700,000. Wameshikilia miaka mingapi? 7. Ni mambo ya kipuzi kabisa hayo. Na kuonesha kwamba ni makusudi tu. Nimemaliza siku ile ile, wiki inayofuata wamemrudishia. Haya mambo ya kushikashika, kamata kamata ya kushikilia vitendea kazi, shikilia mali ya mtu, tuachane nayo. Uchumi, na bahati nzuri mimi taaluma yangu ni uchumi. Uchumi una vibatani, una vieneo vingi vingi sana ambavyo ukigusa tu unaona mtawanyiko wake katika maeneo mengi. Mheshimiwa Rais alipoapishwa tu akasema sitaki akaunti za wafanyabiashara zifungwe, sitaki mchukue fedha zao. Mapato yaliongezeka kutoka trilioni 1.2 yaliongezeka mara tatu zaidi. Kuna mwezi mmoja imeenda trilioni 3.4, trilioni 3.5 kutoka trilioni 1.2. Kutoka trilioni 1.2. Kama makusanyo yameongezeka, maana yake wale watu wanaolipa hiyo kodi wameongeza kipato chao bila nguvu. Mapato yameongezeka, maana yake wale waliolipa wameongeza uzalishaji. Sasa mtu unayetaka azalishe huku unaenda unakamata kitendea kazi. Unataka akulipe huku unaenda unakamata kitendea kazi. Analipaje? Jana nilipita pale Kondoa, sijui ni uchunguzi wa aina ipi ule, kwamba wamemtuhumu wizi, wameenda wamechukua mashine yake ya kusaga, wamechukua mpaka kitanda na godoro. Uchunguzi gani wa kuchukua mpaka godoro? Sasa nasema wamezoea. Sasa mimi nimekuja nitawashikisha adabu wote wasio na adabu. Kuna watu mpaka wanafika serikalini, kuna watu mpaka wanafika serikalini, mpaka wanafika kwenye ofisi, mpaka wanafika kwenye wanashika nafasi, hawajui maisha ya Watanzania, hawayajui. Hawayajui. Tujifunze maisha ya watu wetu yakoje. Tujifunze. Nimepita pale na hili Mheshimiwa Waziri, tukienda huko tutaenda, tukimaliza bajeti tutaenda tujadiliane. Nimepita pale nikakuta jana kwenye maandishi yaliyoandikwa, nilikutana na kesi moja ya kijana mmoja, mifugo yake ilikamatwa. Baada ya kuwa imekamatwa wakaishikilia, baada ya kuwa wameishikilia wakashinda kesi, wakapeleka kwenye mahakamani, mwenye mifugo akashinda kesi.
Nimeshawashinda mahakamani, mahakama ambayo ninyi wenyewe serikali mmeanzisha na mmeamini ndio chombo cha kutoa haki. Haya, nirudishieni, nimeshawashinda. Mifugo yote imekufa. Hivi mnajua sisi wafugaji kwamba hata ng'ombe akivunjika mguu tunamfunga POP. Nyie mnaenda mnaua mifugo yote. Mnaua yote mifugo. Sisi ng'ombe akivunjika mguu hata achinjwi, hata wale wanaochunga wale tunamfunga POP. Ninyi mnakamata mnaenda mnaua wote. Niwape taarifa njema. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza hiyo sheria ya kutaifisha, tunaenda kuifuta. Tutaifuta. Ikishaanza kuwa kichaka, tutaifuta. Na uhakika nina uhakika na mimi nilipata nakala. Mheshimiwa Waziri, ulishapokea barua ya Mheshimiwa Rais inayoelekeza hiyo sheria ifutwe. Tutaifuta. Ndio. Niliona niliseme hili jambo kupitia jambo ambalo Mheshimiwa mbunge alilileta. Ili tupige hatua kwa kasi, lazima kila mmoja awajibike. Kila mmoja awajibike, wa serikalini na wa sekta binafsi, kila mmoja awajibike. Tutapiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Wajibu, kila mmoja atimize wajibu. Kila mmoja apate haki yake. Haki ya kila mmoja ilindwe, lazima, lazima kila mmoja haki yake ilindwe. Hivi hapa niko na hizi karatasi hapa nyingi kabisa hapa na zingine ziko pale. Migogoro ya ardhi, migogoro ya ardhi, nimeporwa shamba, nimenyang'anywa hiki. Sasa namalizia tu hapa, nitamsikiliza moja moja.